Nafoka hapa vibaya mno. Fanya haraka. Fanya haraka Rio. Fanya haraka uwahi ofisini.
Sawa. Babe.
Yes, babe.
Vipi, mbona unaonekana kama uko sawa?
Sijisikii vizuri mume wangu. Yaani mwili wote hauna nguvu. Ni kama na homa hivi.
Pole. Hii hali imekuanza lini?
Muda ule ulipokuwa ukiamka ulikuwa kama umenishtua hivi. Sasa nikataka kunyanyuka pia, ila ndo nikaona mwili wangu hauna nguvu.
Pole sana. Lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa. Itakuwa ni homa ya kawaida tu hii. And acha niwahi kwanza ofisini kwa sababu nimechelewa sana. Alafu nikirudi then nitakuwa nishapata pesa kwa ajili ya kupeleka hospitali au nikakununulia dawa kwa ajili ya kukutibu tibu kidogo, naamini itakuwa ni homa tu inakusumbua.
Nahisi hivyo pia.
Haya, kuwa imara basi, mimi naondoka.
Kazi njema Mungu.
Asante. Lakini uwe imara basi. Sawa.
Hivyo una akili timamu kweli wewe? Eh? Yaani umetoka humu ndani unakuja kumwagia maji yote barabarani. Kweli?
Samahani kakaangu, sijakusudia na wala sikujua kama nje nitamkuta mtu.
Hiyo samani yako inasaidia nini? Eh? Hapo ushanilowanisha. Unajua niko na wali wapi?
Ndio maana nimekuomba msamaha. Na kama hutojali naweza tukaingia ndani nikakusaidia kukausha hizo nguo.
Yaani mpaka kufikia hapo ushanichelewesha. Halafu bado unataka kunichelewesha zaidi kwa kuingia ndani kwako, si ndio? Wewe kumbe ni mshenzi eh? Baada ya kutoka humo ndani kwako uje uangalie watu wakiwa wanapita ndio mwage maji, wewe unamwaga maji tu ili mradi kuharibia watu kitu ambacho wanakifanya, si ndio?
Hapana. Nimekuomba tu kama.
Naomba usikilize. Usije kurudia tena huu upumbavu wako. Hakikisha uko unatoka humo getini kwako, si watu wa geti na nini, uangalie watu wakiwa wanapita barabarani. Sio unamwaga tu maji ovyo. Wewe kumbe mshenzi eh? Wewe. Njoo. Vipi? Kuna usalama?
Ndio, usalama upo. Ila nimepewa taarifa na bosi kwamba hautakiwi kuingia tena kwenye hii ofisi.
Sasa siruhusiwi kivipi? Na muda sio mrefu kanipigia simu hapa ananiambia niwahi ofisini. Sasa unavyoniambia siruhusiwi, yaani unazidi kunichanganya zaidi.
Rio, mimi kazi yangu sitaki kujua matatizo yenu na sitaki kujua chochote kinachoendelea kwenye ofisi yenu, ila kazi yangu ni hiyo, ni moja, kupokea oda na kutekeleza oda. Hivyo basi, hii ni barua ambayo kanikabidhi bosi wako. Kuanzia leo hautakiwi kukanyaga tena kwenye hii ofisi. Ni amri. Shika barua yako.
Sasa inawezekanaje ananipa barua hivi? Basi naomba nikazungumze naye, naamini atanielewa tu. Tafadhali.
Hivi kwani mimi naongea Kizungu au Kichina? Naongea Kikorea? Mimi si naongea Kiswahili ambacho wewe unakizungumza. Hauruhusi kumuona bosi na hauruhusi kukanyaga kwenye hii ofisi. Naomba tuelewane. Naomba uondoke.
Tafadhali brother, mimi na matatizo mengi sana ambayo yananisibu sasa hivi. Naomba nikazungumze na bosi wangu kidogo tu, naamini atanielewa. Na haya yote yani hatukupaswa kufika huku. Tafadhali.
Hivi mimi au matatizo yako mimi yananihusu nini? Changamoto gani, shida zako ambazo unapitia huko kwenu, mtaani kwako, unalala njaa, unakufa njaa, mimi zinanihusu nini? Ila mimi ninachokifanya ni kutekeleza oda. Nikikuruhusu ukaingia, basi mimi nitaachishwa kazi. Hivyo basi unaweza ukaondoka. Sitaki kuzungumza sana. Usiniharibie kibarua. Baba, changamka, ondoka. Sebastian. God damn it. Unakuja kuniharibia haribia kibarua mimi. Yaani mimi nikuruhusu ili mimi niachishwe kazi? Unajua mimi nilivyo mwenyewe na matatizo kibao kama ya kwako. Unakuja kuniambia mwenyewe na matatizo ni kwa wewe.
Yaani ukipiga kelele tu wawe na kutoboa. Ili mbala mimi nishaliteka. Alafu kama vipi mazingira au sio bana? Wajisacha hapo mazingira ulikopo nao mimi nikabidhi. Alafu sitaki kelele nimekwambia.
Sasa nijisearch nini na simu yangu umechukua?
Wabaria, wawe mimi sichekeshi ujue. Wawe mimi akili mbili nishapagawa kichangu. Wawe jisachi basi baria, wewe vipi?
Sasa mimi sina kitu hapa, umechukua simu yangu. Basi naomba nirejeshee simu yangu.
Oe. Kuna nini hapa?
Wewe nani unauliza kama hivi? Eh? Yaani unaona mambo ya watu nini, dakika ya mwisho ile unaleta shobo. Wewe ukiona kausha pita hivi.
Oa. Wewe nimefika unamshikia mtu bisibisi, unamshikia master, kuna nini ndugu yangu? Oa bro. Nini kinaendelea?
Kanikuta mimi nimekaa hapa na mishi zangu. Kanichukulia simu yangu, ona shangaa kachomoa tu kwenye suruali.
Oya. Usitaki kutuharibia mtaa. Hebu mrudishie simu yake bana.
Wewe kama nani bali ya geto? Wewe mwenyekiti au sungusungu au mjumbe wa nyumba kumi? Yaani usijikute kwamba wewe legend wa mtaa. Usijikute kwamba mimi unanifahamu sana. Na kuharibia mtaa wako, wewe unaujua mtaa.
Yaani mtaani kila siku mambo yanakuwa mengi yani. Mara ukaibiwa hiki, mara ukaibiwa hiki, alafu kwa watu juu. Na wengine wanakuja wanakustamili, yani wanakuacha. Sawa. Hebu mrudishie simu yake bana.
Sema ujue mwanangu wewe unanichola. Afu nyinyi ndo watu ambao wenyewe mnatutangazia sema maovu Uswahilini hapa. Dua.
Sio swala kichangu, mimi na yeye tutakutana afu macho macho.
Baridi.
Wa mzee, shika mtambo wako, sema siku nyingine kichangu usipende kukaa mazingira kama haya. Watu watakukalisha afu dakika ya mwisho ukamu. Wa mwanangu macho macho, afu mimi naye tutakutana, afu tutazungumza vizuri.
Baridi wewe pita. Wewe pita. Da. Lakini uko mzima bro.
Yeah, mimi niko sawa. Sema tu alichukua simu yangu kasharudisha, mimi niko sawa kakaangu.
Basi poa, lakini kuwa makini kwa sababu mtaani sasa hivi vibaka wako wengi sana. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Sawa, nashukuru sana ise.
Basi sawa.
Kausheni, kausheni.
Huyu sio mwizi. Mwizi akimbilia huku.
Sio mwizi vipi huku?
Oya.
Unasemaje sio mwizi? Mnazingua netu. Sisi shaibiwa vitu vingi sana afu mna
Pole sana.
Kwanza kaka, asante sana kwa kila kitu ambacho umekifanya kwangu. Umetoa msaada mkubwa sana ambao sikutegemea kuupata, kwa sababu isingekuwa wewe, pengine wale watu wangekuwa wameshafanya kitu kibaya zaidi ambacho sasa hivi ningekuwa lishaandikwa jina jingine. Lakini pia umekuwa msaada kwangu tangu mwanzo uliponiokoa kwa ile muoni, lakini pia mpaka ulipokuja kuniokoa kwa hawa watu ambao walikuwa na nia mbaya dhidi yangu. Yaani niseme ni Mungu tu amesaidia mpaka wewe kutokea eneo la tukio. Asante sana kaka.
Pole sana kaka, lakini pia hiyo ni mitihani ambayo kila binadamu wanakutana nayo. Lakini pia unaonekana kuwa ni mnyonge sana. Tatizo ni nini?
Na changamoto nyingi sana ambazo zinanisibu. Hapa nilipo, nimetoka ofisini, nimekutana na barua ya kuachishwa kazi. Ninavyozungumza hapa, hata bosi tu sijapata nafasi ya kumuona. Nimekuta maelekezo getini, nikapewa barua ya kuachishwa kazi. Lakini pia kama haitoshi, mke wangu nyumbani anaumwa sana. Nimeamka asubuhi ajisikia vibaya sana. Hata mimi kwenda kazini ilinilazimu tu niende, kwa sababu najua hicho ndo kitu ambacho kitanifanya mimi nipate chochote kitu kwa ajili ya kumsaidia mke wangu. Lakini nilivyoachishwa kazi napo ndio hivyo, hapa nilipo sina hata senti 100. Nawaza hapa nampeleka vipi mke wangu hospitali? Nawaza natoa wapi pesa ya kununulia dawa ile walau awe sawa. Yaani hapa ndio kitu ambacho kinaitesa sana akili yangu. Sielewi. Yaani sielewi.
Pole sana. Sawa, lakini mimi hapa sina kitu kikubwa cha kukusaidia. Kwa nitakusaidia tu labda pesa ndogo uweze kwenda kumnunulia dawa mke wako. Kama hali itakuwa mbaya, basi nitakuachia mawasiliano unitafute, na mimi ninaweza nikakusaidia na jambo lako ukalifanikisha.
Kaka, mimi nashukuru sana kwa kila kitu ambacho umekifanya kwangu kuanzia asubuhi ulivyoniokoa kwa kibaka, lakini pia hata kwa watu ambao walinizingira waliokuwa hawana nia nzuri na mimi waliweza kunisaidia. Lakini pia kama haitoshi, unaenda kunisaidia walau kupata chochote kitu kwa ajili ya kumtibia mwanamke wangu. Sina kingine cha kusema zaidi ya asante brother. Yaani ni kama Mungu tu amekuleta kwangu kwa ajili ya kutoa msaada.
Kutokana na vipimo tulivyomfanyia mke wako, anahitajika kufanyiwa upasuaji wa haraka sana ili apone. Kama tukichelewa, tunaweza kumpoteza. Inahitajika kama milioni 20 hadi upasuaji ukamilike. Pole sana Bwana Rio.
Kama hali itakuwa mbaya, basi nitakuachia mawasiliano unitafute, na mimi ninaweza nikakusaidia.
Ndugu yangu, hadi hapa nilipofikia sina njia nyingine tena ya kukimbilia. Kama ambavyo tuliongea muda ule, maisha yangu yanazidi kuwa magumu. Kazi nimefukuzwa, mwanamke wangu anaumwa na kinahitajika kiasi kikubwa sana cha pesa ili kumtibia.
Hapa nilipo sielewi natoa wapi hiyo pesa. Sijui nini natakiwa kukifanya ili nipate pesa. Ndio maana uliponiambia kwamba kama nitahitaji msaada wowote ule nikutafute, nami nikaamua nikutafute ili walau nione namna gani ambavyo unanisaidia niweze kupata hicho kiasi cha pesa, walau tu nimsaidie mwanamke wangu, maana ni mgonjwa sana, hali yake ni mbaya mno.
Kwanza nikupe pole Mr. Rio. Pesa ipo, lakini ni pesa ya moto sana. Ni pesa ambayo inahitaji uwe jasiri, uwe mkakamavu. Mimi nina kaka yangu ndio naweza kukusaidia kupata hizo pesa, lakini ili uipate hiyo pesa inahitajika utoe figo. Yeah.
Sasa huyo kaka yako ndio aninunua hizo figo au?
Hapana, kaka yangu hanunui hizo figo, lakini kaka yangu ni mmoja naye kati ya watu walioenda kutoa figo kwa huyo boss, akapata hizo pesa nyingi na mpaka sasa hivi anaenjoy maisha. Kwa hiyo nitakuunganisha na kaka yangu ili akupeleke kwa huyo mtu na uweze kufanikiwa hizo pesa.
Sasa nawezaje kuishi na figo moja na ikizingatia mwanamke wangu yuko kwenye hali mbaya? Mimi mwenyewe tu hapa nikiwa kwenye hiyo hali, nikiwa kwenye hayo matatizo niliyopata, nani mwanamke wangu sasa atakuja kumtibia na kumwangalia? Maana mimi ndo msaada wake pekee ambaye nimebaki. Labda kama kuna njia nyingine tuweza kufanya. Hofu yangu ni kwamba naweza vipi kuishi nikiwa na figo moja?
Kuishi na figo moja sio shida endapo utaipata hiyo pesa, kwa sababu hata huyo kaka yangu ana figo moja, lakini anaishi kwa sababu anayo hiyo pesa. Kwa hiyo kama utaipata hiyo pesa unaishi, lakini pia kama unampenda mke wako, hiyo ndo option iliyobakia na inabidi uitumie kwa haraka sana.
Mke wangu, samahani, najua uko kwenye hali ambayo sio nzuri sana, lakini najitahidi sana kupambana ili urudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini Mungu ni mwema. Kuna kazi ambayo nimeipata, rafiki yangu mmoja amenielekeza, nataka kwenda kuifanya.
Ni kazi gani hiyo?
Ni kazi tu, ni kazi ambayo itatusaidia wewe upate matibabu.
Najua matibabu yangu yanahitaji kiasi kikubwa sana cha pesa. Ni kazi gani ambayo unaweza ukaipata hiyo pesa kwa haraka? Siwezi kuendelea kukaa hivi, naumia.
Kwa sasa tunahitaji pesa nyingi sana, kwa hiyo haina haja ya wewe kujali kuhusiana na kazi. Sio kazi mbaya, lakini itatusaidia kupata walau pesa matibabu ili uwe sawa.
Sawa, na mnaanza lini hiyo kazi?
Sasa hiyo kazi nitakiwa niende kesho kuanza, na mapema tu asubuhi nitakuwa nishafika kule, Inaweza ikachukua siku 3 hadi siku 4 mpaka kukamilika.
Siku zote hizo afu mimi hapa nabaki na nani wakati naiona hii hali yangu nilokuwa nayo?
Najua ni siku nyingi na hali yako ulionayo sio nzuri sana, lakini kwa sababu kuna majirani wanaweza kukusaidia baadhi ya vitu. Lengo tu ni kwamba tupate pesa ambayo itakusaidia wewe kwa ajili ya matibabu.
Sawa, nimekuelewa na sina budi tu kukutakia kazi njema na kuombea Mungu uende salama pia urudi salama.
Asante. Basi jitahidi unywe juisi. Au nikusaidie nimalize yote. Babe, hatimaye nimepata kiasi cha pesa ambacho kinahitajika kufanyia upasuaji. Babe, mbona kimya? Babe, nimeshapata kiasi cha pesa ambacho kinahitajika kwa ajili ya upasuaji wako. Kwa hiyo sasa hivi utafanyiwa matibabu vizuri na utapona kabisa, utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Babe. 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 Amka basi. Amy. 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 Amka basi. Nimeshapata kiasi cha pesa ambacho kinahitajika kwa ajili ya matibabu yako. Tafadhali, naomba uamke basi. Baby, usinifanyie hivi basi. Baby. Baby. Please, usinifanyie hivi mamangu. Amy. Amy. Amy, amka, amka mama. Amy, amka. Amka basi. Umeshapata pesa kwa ajili ya matibabu yako. Utakuwa sawa. Naomba amke tafadhali. Amka basi. Amy. Amy. Amy, amka basi. Amka mama. Amka. Amy, amka.